Kwa habari za michezo,
Jonathan Aruna Aka Achama.
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira, kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Bana, kocha wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam Sven Vandenbroeck ameweza kuwaita wachezaji 23 wa Simba walioko Dar es Salaam, huku kila mmoja akipaswa kutoa maelezo yake ya kile alichokuwa akikifanya wakati wa mapumziko mara baada ya ligi kuu soka Tanzania bara kuwa imesimamishwa baada ya ugonjwa hatari wa virusi vya korona kuweza kuingia hapa nchini Tanzania. Katika zoezi hilo lililoanza siku ya Jumanne tarehe 13 lilimalizika siku ya Jumatano tarehe 14, na Sven alikuwa akitumia dakika 30 kuzungumza binafsi na kila mchezaji na baadaye kufanyiwa vipimo mbalimbali kwa ajili ya kutizama maendeleo yake tangu jinsi ambavyo walikuwa wameachana kama timu. Lengo la kocha huyo anayepasha kila siku mwenyewe kuzunguka barabara kuu za Mbezi Beach ni kutaka kujua hali za wachezaji wake na utayari wa kikosi hicho, kwani ligi inaweza kuanza muda wowote kuanzia mwezi ujao. Siku ya tarehe 13 sasa kuanzia majira ya saa 3:30 asubuhi, Vandenbroeck pamoja na ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Senzo Mazingisa kwa nyakati tofauti walikutana na wachezaji 12 katika hoteli ya Seascape iliyoko Mbezi jijini Dar es Salaam, na alianza kuripoti alikuwa ni kiungo Brazil Gerson Fraga Vieira ambaye alitua saa 3:30 asubuhi mpaka saa 4 kamili asubuhi, akifuatiwa na Brazil mwenzake Tairone Santos ambaye aliingia majira ya saa 4 kamili mpaka saa 4:30 asubuhi. Walifuata kina Sergio Pasco Wawa ambaye aliingia saa 4 na nusu mpaka saa 5, Deo Kanda, Shomari Kapombe, Jonas Gerard Mkude, Hassan Dilunga HD, Haruna Shamte, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Erasto Edward Nyoni, Mzamiru Yassin na Miraji Othman Sheva ambaye alikuwa ni wa mwisho kwa siku ya tarehe 13 majira ya saa 9:30 jioni mpaka saa 10 akawa amemaliza session yake na kutoka. Katika siku ya pili, yani siku ya Jumatano tarehe 14, kundi la pili litakuwa na baadhi ya nyota ambao ataanza na Luis Jose Miquissone, baadaye Gadiel Michael Kamagi, Beno David Kakolanya, Ali Salim pamoja na Aishi Salum Manula. Hilo ni kundi la pili, lakini wengineo ni Rashid Juma, John Raphael Bocco, Saida Mesndemla, Ibrahim Ajib Migomba, Yusuf Mlipili pamoja na Shiza Ramadhan Kichuya. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu alipoulizwa alisema hawana ratiba ya kufanya mazoezi kutokana na bado hawajapewa taarifa rasmi kutoka kwa mamlaka husika. Zaidi amekuwa akisikia tu na kuona maeneo tofauti watu wakiendelea kufanya mazoezi binafsi. Aliendelea kueleza Patrick Rweyemamu, Simba hatuwezi kuanza mazoezi mpaka hapo tutakapopewa taarifa rasmi kutoka kwa mamlaka husika. Ndiyo maana mpaka wakati huu kila mchezaji anaendelea na ratiba zake za kila siku nyumbani kwake, na kama kutakuwa na lingine lolote jipya basi tutaweza kuweka wazi na tutaeleza, alisema Patrick Rweyemamu. Kama jinsi ambavyo inafahamika, Simba wameanza kujipanga ndani na nje ya uwanja tayari kwa chochote ambacho kinaweza kutokea katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo iko mbioni kuweza kurejeshwa, huku akili yao ikiwa kutetea ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa kishindo, lakini pia kuweza kutafuta lile taji la Azam Sports Federation Cup ambalo wanalihitaji kwa sababu wamefika hatua ya robo finali. Hizi ndizo taratibu ambazo zinaendelea katika klabu ya soka ya Simba kuhakikisha kwamba endapo ligi itatangazwa kurejea hivi karibuni, basi wachezaji wake wanakuwa katika ile competence level ama ile level nzuri ya ushindani kwa miili yao kuwa katika level ambayo wanaweza kushindana na kurejea katika kikosi mara moja. Tuliweza kusikia tangazo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika azma yake ya kutaka kurejesha michezo hapa nchini Tanzania ikiwemo michuano hii ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia vikao mbalimbali bado vinaendelea kuanzia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambao wanakaa na wadau mbalimbali wakiwemo TFF, bodi ya ligi na wadau wengine ambao wanakutana takribani kila baada ya muda kuangalia ni jinsi gani ambavyo Wataweza kurejesha michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa hiyo the same kwa vilabu hivi na vyenyewe vinajiandaa kuhakikisha kwamba wanakuwa katika hali ambayo serikali ikitangaza ligi inarejea hivi karibuni, basi wasiwe wanaanza moja kama pre-season, kama misimu jinsi ambavyo inakuwa inaanza, bali wawe na sehemu ya kuanzia, na michuano ikitangazwa kuanza mwezi Juni labda tarehe ngapi, basi wawe wanakuwa kwenye momentum ambayo inaweza kuwasaidia kuendelea kupata matokeo mazuri. Hiyo ndio changamoto ambayo Simba wameiona waanze kuifanya mapema, na nafikiri ni somo kwa vilabu vingine ambavyo vimewaruhusu wachezaji wake wawe na training program za wachezaji wenyewe kama wenyewe bila kuwafuatilia na kuangalia ni jinsi gani ambavyo zile program wamepewa. Basi inaweza ikawa ni changamoto kwa wachezaji wetu wa kibongo ambao wanapenda kula bata sana na kutojitunza kama wachezaji, wakaweza kupoteza ule uwezo ambao walikuwepo nao, lakini pia wakaweza kuongezeka pengine uzito wengine, ama wengine wakaweza ku lose weight kutokana na jinsi ambavyo walikuwa wametoka katika timu zao kipindi hicho. Kwa hiyo so far nafikiri ni utaratibu mzuri ambao Simba ameuanza, na kama ulivyoweza kuutizama utaratibu umekaa kiueledi ama kisomi zaidi, kwa sababu ukitizama kila mchezaji alikuwa anakuja baada ya nusu saa, kwa hiyo walikuwa wanapishana kwa nusu saa. Hiyo yote ni kuepusha ile msongamano ama mikusanyiko ya watu. Kwa hiyo kitendo hichi cha uongozi wa Simba chini ya Sven Vandenbroeck pamoja na Senzo Mazingisa ambao wamekutana na wachezaji wake walikuwa wameepusha mikusanyiko, lakini pia wakafanya jambo hili. Kwa hiyo kama ulivyoweza kusikia, alianza kuingia Gerson Fraga Vieira saa 3:30 mpaka saa 4 kamili akatoka. Kisha baada ya hapo akaja Tairone Santos ambaye aliingia saa 4 kamili mpaka saa 4:30 akatoka. Wakaja wachezaji wengine wakawa wanaingia mmoja mmoja, anakaa nusu saa, anafanyiwa vipimo vya afya, anapimwa uzito, anaeleza jinsi gani ambavyo kipindi hichi amekuwa akifanya programu zake yeye kama mchezaji individually akiwa nyumbani ama akiwa kwenye sehemu ya yeye ambayo anaweza kufanya mazoezi. Kisha baada ya hapo wanatengenezewa plani nyingine ya kuendelea nayo katika kipindi hichi ambacho ataonekana labda bado yuko vizuri ama kitu gani kimeongezeka apunguze na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona ni structure ambayo imekaa kiueledi sana, lakini kama ulivyosikia swala zima limesimamiwa na Senzo Mazingisa pamoja na Sven Vandenbroeck ambaye ni kocha wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo so far nafikiri hii itakuwa ni jambo zuri na vilabu vingine vianze utaratibu huu wa kuhakikisha kwamba wachezaji wao wanatengenezewa program za kufanya katika kipindi hichi ambacho kuna ligi imeweza kusimama, lakini pia wahakikishe wanakuwa wanafuatiliwa kwenye kile ambacho wanakifanya. Tuliweza kumsikia afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara, siku moja sauti yake ilivuja kwenye mitandao ya kijamii akishangilia kwamba endapo ligi itarejea basi ana uhakika Simba itaendelea kufanya vizuri kutokana na wachezaji wake kuwa wana plani nzuri na ile mazoezi, wametengenezewa plani ya mazoezi kila siku kutokana na jinsi ambavyo mwalimu wao Sven Vandenbroeck anawataka waweze kuendelea na plani hizo. Kwa hiyo akashangilia kwamba ligi ikirejea basi itakuwa ni hatua nzuri sana kwa Simba na ana uhakika Simba itakuwa kwenye shape nzuri ya kufanya vizuri na kuendelea kutafuta ile taji la ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini kuishia hapo, akatupa vijembe kwa watani zake wa jadi Dar es Salaam Young Africans akidai kwamba ameona wachezaji wake wakizurura kwenye maduka ya GSM, lakini pia aamini kwamba wachezaji wa Yanga wana plani ya kufanya mazoezi kila siku. Kwa hivyo anaamini kwamba wata struggle katika kipindi ambacho ligi kuu itaweza kurejea ama itatangazwa kurejea hivi karibuni, kwani watakuwa bado hawako kwenye ile momentum ya kuwa kwenye kikosi vizuri, lakini pia jinsi gani ambavyo wanaweza kustruggle katika kutengeneza ile ari ya ushindi ambayo pengine walikuwa nayo kabla ligi haijaweza kusimama. Hiyo ndio changamoto kubwa, na walimu wengi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inabidi wajipange, na tuliweza kusikia baadhi ya makocha wakitoa taratibu zao, wakitoa maoni yao kwa shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kwamba endapo ligi itarejea basi wapewe angalau mwezi, wengine wakisema wiki 3, wengine wiki 2 za kuweza kujiandaa na kurejesha ile ari ya ushindi, lakini ile combination ya timu iweze kurejea vizuri na vitu vingine kama hivyo, ili waweze kuepuka kuweza kuwa katika shape ambayo sio nzuri na ikaweza kupelekea kupoteza michezo au matimu kutokuwa tayari katika kucheza michezo mbalimbali, na hiyo inaweza kusababisha matatizo mengi kama kupata injuries, ama kupata matatizo mengine ambayo yanatokana na kutokuwa tayari ama ile physical fitness ya wachezaji kwa ajili ya kucheza mechi zao. Kwa hiyo so far ndo taarifa ambayo nimeona nikusogezea muda na wakati kama huu, na pengine ningesikia lolote kutoka kwako kuhusiana na training program hii ambayo wachezaji wote wa Simba ambao wako Dar es Salaam na wengine ambao wako nje ya Dar es Salaam wamepatiwa. Una mazungumzo, unatoa comment gani kuhusiana na hichi ambacho uongozi wa klabu ya soka ya Simba chini ya Senzo Mazingisa na Sven Vandenbroeck kocha mkuu wa Simba wamekifanya? Unahisi ni sahihi kwa viongozi hao kuweza kuwakagua wachezaji katika kipindi hichi ambacho corona imesambaa?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.